Budget ni kitu cha muhimu sana kinachotuwezesha kutumia fedha zetu kwa hekima sana. Narudia, budget ni kitu cha muhimu sana kinachotuwezesha kutumia fedha zetu kwa hekima sana. Budget ni kitendo cha imani. Mstari wa pili, budget ni kitendo cha imani kutambua uwepo wa Mungu wa kukutana na mahitaji yetu. Budget ni kitendo cha imani kutambua uwepo wa Mungu wa kukutana na mahitaji yetu na ukuu wake. Narudia kwa mara ya mwisho, Bundala haandiki, nimeshamwacha. Budget ni kitendo cha imani kutambua uwepo wa Mungu wa kukutana na mahitaji yetu na ukuu wake. Budget kibiblia, budget kibiblia ni mpango wa kutunza na kutumia fedha zako kwa hekima. Mithali 21 mstari wa 5. Bajeti kibiblia ni mpango wa kutunza na kutumia fedha zako. Mithali 21 mstari wa 5. Mipango ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa nachokiongea au bado hamjanielewa vizuri? Nachokizungumza kitu kimoja kifupi kwa muda mchache sana. Huu ni mwaka, tumesema ni mwaka wa viwango kiroho na viwango yaani si ni viwango lakini kiroho na kiuchumi. Na ndio maana tukasema tusome Biblia. Tunasoma Biblia tusome. Mwanzo tulikuwa tunasoma, tulikuwa tusome. Kwa tumepanda kiwango, si ndio? Tunaita mrejesho, si ndio? Kila siku kama mnavyoniambia, kama mnidanganyi, kila siku si mnaomba. Kama unaomba